Leo naomba nikupe hekima ya kibiashara ambayo itakusaidia wewe kwenye vitu ambavyo unafanya, na hivi ni vitu ambavyo pia nafundisha kwenye digital marketing. Okay. Sasa lazima ujue kwamba hakuna biashara yoyote ambayo ni mbaya. Hakuna biashara yoyote ambayo ni mbaya. Okay? Yeah, hiyo ni kanuni ambayo ipo. Kwa sababu gani? Hakuna biashara yoyote ambayo haijalishi inadharulika vipi, haina tajiri. Kuna watu matajiri ambao ni matajiri kwa kuuza nyanya tu. Umenielewa eh? Kuna watu ambao ni matajiri kwa kuuza uyoga. Kuna kina mama ntilie, kina shishi ambao wanatengeneza pesa nzuri tu. Lakini haijalishi unaidharau vipi hapo ulipo hiyo biashara, kuna mtu somewhere anatengeneza mafedha mengi sana. Maana yake nini? Biashara kama biashara sio biashara, haiwezi kuwa nzuri kama wewe hujawa mzuri kimaarifa. So lazima uwe vizuri kimaarifa. Inaanza na maarifa, sio mtaji. Inaanza na maarifa, of course. Kwa sababu ngoja nikwambie, ni rahisi sana mtu mwenye mtaji mkubwa kupoteza fedha na biashara ikafa, ikashindwa kudumu, kuliko mtu mwenye maarifa akija akapata mtaji, hata kama ni kidogo atauweza kumaximize. Sasa problem ni kwamba mfumo wa elimu na mfumo wa dunia unawasukuma watu kwenye kutafuta fedha kuliko kutafuta maarifa. Ngoja nikwambie kitu. Lazima ujue kwamba chochote unaweza ukakianza hapo ulivyo. Yaani kama unataka kuanza biashara, anza hivyo hivyo ulivyo. Yes, kuna mtu anataka kuwa digital marketer. It is very possible. Lakini lazima uanze hivyo ulivyo. Yeah, lazima uanze hivyo ulivyo. Na kama unataka kukua, lazima uanze hivyo ulivyo. Ngoja nikwambie, Musa, soma kwenye maandiko utagundua kwamba baada ya kuwa amejiona hana chochote, hawezi kufanya chochote mbele ya Farao, Mungu anamuuliza, una nini kwenye mkono wako? Akasema nina fimbo. Mungu alitumia hiyo hiyo fimbo. Umenielewa eh? Ile ile fimbo kumtiisha Farao. Ile fimbo ikabadilika ikawa nyoka, na yeye akafanya mambo yake, akabadili zile fimbo zao zikawa nyoka, alafu ile nyoka wa Musa akameza. So Mungu alitaka kujua una nini. Always Mungu anataka kujua una nini. Of course unataka kuanza biashara, una kipi ambacho unacho? Anza na hicho ulicho nacho. Umeelewana? Moja ya silaha kubwa ambayo unapaswa kuwa nayo ni maarifa. Tumeelewana? Ndio maana tunaona Musa anapitishwa kwenye familia ya kishua ya Farao. Why? Asome, apate maarifa. Alafu Mungu anakuja kumtumia kwa njia rahisi. So Mungu alijua maarifa ni ya msingi sana. Ndio maana anampitisha shule. So kuna shule zingine huhitaji kuingia darasani. Umenielewa? Kuna shule za mtaani. Unapitia hali fulani, situation fulani, maisha fulani, alafu yale maisha yanakuwa yanakuandaa kuja kuwa mtu fulani. So maarifa yako ya aina tofauti tofauti. Lakini nataka nikwambie maarifa ni ya msingi zaidi. Na by now lazima ujue biashara unaoifanya uwe na maarifa na hiyo biashara. Usiingie kichwa kichwa. Nataka nikwambie yule mwanamke wa Sarepta ni mwanamke ambaye alikuwa ameishiwa kitu. Nabii anamuuliza una nini? Akasema nimebakiwa na mafuta kidogo na unga. Akamwambia nitengenezee. Kwenye hicho hicho kitu kidogo nitengenezee. Nadhani mkate. Umenielewa eh? Yes. Alafu baadaye anamwombea, then from that point anazidishiwa. Si kama tunaelewana? So lazima ujue kwamba kama unataka kuanza biashara, anza na ulichonacho. Lakini nataka nikwambie mtaji is not a big case, because ukiwa na mtaji alafu una maarifa, wewe umeangamia. Yes. Utaingia kwenye stress my friend, utaugua pressure na mapigo ya moyo yatakuwa juu. Tumeelewana eh? Nikizungumzia maarifa nazungumzia maarifa ya hiyo biashara na maarifa ya kiroho. Kuna watu mmeneglect, yani mmemtoa Mungu kwenye equation. Yani utatafuta solution hutapata. Yes, solution hutaipata. Why? Because Mungu kishamtoa kwenye equation my friend, siku ambayo adui ataamua kukuzamia ndo the end of you. Yani ndo mwisho wako. Utashangaa biashara inakufa bila wewe kujua. Nilikuwa naongea asubuhi na dada mmoja yuko Msumbiji. Anasema yeye alianza biashara, alikuwa Ubungo hapa akafanya vizuri. Alikuja tu akaota ndoto ameng'atwa na nyoka. Huo ndo kwa mwanzo wa biashara kufa. Alivyojaribu kuifufua ikawa haipigi hatua, na shetani akainua watu wa kumsema vibaya, na yeye alikuwa na moyo mwepesi, kwa hiyo akasikiliza watu ndo akaishiwa hapo na biashara. Mpaka leo hii anachosema anataka kuuza viwanja na nini ambavyo walipewa huko zamani. So nachokwambia ni nini mimi? Wakati unataka kuanza biashara, yeah, hakuna biashara mbaya of course. Yes, hakuna biashara mbaya. Na the easiest way ni pale ambapo unapata msukumo wa ndani wa kwamba Mungu anakuambia hii biashara ifanye.
Yes, usianze kuangalia watu matajiri na maskini, wewe ifanye. Mac Juice angeangalia biashara ya juice ilivyokuwa inaaibika hapo mwanzo, asingeanza hiyo biashara. Do you understand? Lakini he made research, kafanya utafiti na kawa na maarifa ya kwamba it is very possible kuifanya hii biashara Tanzania na ikawa kubwa. So by now utaona ana Mac Juice, sijui pharmacy, sijui nini, na vitu vingi from the same business. Kwa hiyo nataka nikwambie hakuna biashara mbaya. Wewe ndo unaamua iwe mbaya au nzuri. Wewe umejiweka vipi? Ya, kuna wafanyabiashara wabaya lakini hakuna biashara mbaya. Umenielewa? Yes. Kuna wafanyabiashara wabaya lakini hakuna biashara mbaya.